Hey, watu wangu, I hope mnaendelea poa. Mimi niko poa, naendelea fiti. Asanteni sana kwa venye mmekuwa patient na mimi na mmeweza kuningoja sana. Okay, ni mambo na schedule yangu ya kazi iliweza kuchange, so sijaweza kuja online ili tuweze kuongea mambo 1 2 3, but niko poa. Okay, leo ningetaka kuongelea watu wenye wanakuanga busy sana, sitaki kusema watu wa Gulf ama nini. Ningetaka kuongelea kuhusu health yetu ya mwili. Kama mnavyoona, sasa ndio nimetoka tizi. Kila siku mimi huenda tizi ya 30 minutes ambayo ni nzuri sana, inakuwa recommended. You can do zaidi ama 30 minutes, lakini ukifanya chini ya 30 minutes a day ujue kwamba something unafaa kuwork on something. So journey yangu ya kulose weight imekuwa too much, imekuwa very very tight kwa sababu nimekuwa na weight mingi sana. Nilikuwa na 90 kgs, nime work out nikaweza kureduce about 16 kgs, not less than 16 kgs. Nilikuwa na 92 kgs. So chenye ningetaka kuongelea, kuna magonjwa mengi ambayo yanakuja kutokana na kuwa na weight mingi, na kuna vitu vingi ambavyo vinachangia mtu kuwa na weight kubwa ama mingi. Kitu ya kwanza, stress inaweza changia, vyakula tunavyokula, kukosa kulala vizuri, kukosa kufanya exercise. So mambo kama hayo tunafaa kutia maanani, kwa sababu tusipoangalia hii mambo, walai hatutamalizia vizuri. So ningetaka tuweze, kila mtu ambaye anafanya kazi, chenye unafaa kujua ni kwamba afya yako ni ya maana kushinda hiyo kazi unayoifanya. Afya ya mwili yako wacha ije ya kwanza wakati unapozungumzia chochote kile. Wacha afya ya mwili yako iweze kuwa nitasemaje, iweze kuwa kitu chako cha kwanza wakati uko kazini unapofanya kila kitu. So ningetaka kuambia, so watu wajaribu kuangalia diet, watu wajaribu kupima chakula wanachokila. Naelewa watu wengi sana ambao mostly wenye wako abroad, sisi tunakulanga chakula chenye si balanced diet, chakula chenye si balanced diet most of the time. So ningetaka kila mtu ajaribu angalie mambo yake ya diet, at least unajaribu kama kuna staircase unatumia staircase, usitumie elevator mostly. Na tuweze kuangalia hii mambo kwa sababu kuna mambo mengi, magonjwa mengi, kuna pressure, kuna diabetes, na hizi vitu zinashika vijana wadogo, my friend. So lazima tujikinge kutokana na hii. Na stress, wenye wako abroad sana sana jaribuni mambo ya stress. Tunaelewa mtu ako na stress mingi. Sometimes unaamka uko na moods. Kazini mambo hayaendi poa. So try to control your stress na mambo ingine. Jaribu your level best na usikasirike sana. Hii ni mambo ambayo inakuletea shida. So I'm so sorry kwa kutokuwa online, but nawapangia kitu kizuri. Soon nakuja na kitu mofaya. Sasa tunaenda kuhit maybe let's say 5000 subscriber. I have something to talk about. Nimejipanga yani, wacha nisiseme sana. Nimejipanga, kuna mambo mengi sana tunafaa kuangalia. So ningetaka kama huja subscribe kwa my channel, please enda usubscribe after kuview hii.
video, na kuna mambo mengi ambayo tutaweza kusaidiana. Na kwa wenye wako Gulf na wenye wako Kenya, na maybe mtu anaweza taka kazi yoyote kuja Gulf, any information not necessarily kuja huku, you can talk to me and tunaweza saidiana. Hata kama si uje, maybe unataka kujua information, maybe unataka kujua kitu fulani hufanyika huku, feel free na uweze kuniuliza. Kwa Facebook yangu najiita Jimmy Kamoyo, so you can search me there, uweze kuingia inbox uniulize chochote kile, na pia unaweza kuniuliza kwa email. Email yangu iko hapo chini, unaweza ipata. So nasema asante sana kwa vile mmekuwa mmesimama na mimi, kwa vile mmekuwa patient, kwa wale wote mmesubscribe, nawaambia tunaenda far na nakuja na kitu moja mofire. Tunarudi mofire. I'm just najipanga panga hivi, kuna vifaa fulani natafuta, so narudi, ingawa nitakuwa nawaongelesha hapa kule hapa kule, tujue ni aje. So leo ningetaka kuongelea hiyo mambo, mtu aangalie afya yake, sio kusema uko huku, sio kusema ati kila wakati unakula mchele, sio kusema kila wakati unakula kuku. Unajua hizo ndizo vyakula tunakula sana huku. Kwa wale wasichana wenye maybe wako kwa maboma za wanafanya kazi za nyumba, maybe mnaweza shindwa kuangalia mambo na diet, lakini there is something you can do to make sure that your diet is okay. Make sure that you take the right quantity of food, na iwe na balanced diet, na iwe na chochote kile kinahitajika ili tuweze kusimamisha mambo mengi. Michele tunakula kiasi, nyama kiasi. Ujue nyama hufai kula kila siku. Nyama hufai kula kila siku. Vitu kama cereals unaweza kula kila siku, vitu kama matunda, vitu kama hivyo ndivyo vitu zenye ni recommended. Pia unaweza kula vitu kama ngwashe, Unaweza kula vitu kama nduma, unaweza kula vitu kama hizi greens sana sana, carrots nini. Wakati unapopika chakula chako, weka macarrots mingi, weka ma greens mingi, macucumber mingi, weka kila kitu pale. So thank you so much kwa vile mmekuwa patient na mimi. Thank you so much kwa vile tumekuwa tukishikiliana. Hapa ni kusaidiana, na kama nilivyowaambia, aim yangu ni kuwapa watu njia anayoweza kufuata wanapotaka kujijoin nasi kwa hizi nchi ambazo tunafanya kazi. Maybe hata ni advice, maybe ni kitu fulani, maybe angetaka kujua huku kunaendagaje, maybe angetaka kujua kazi yenye anaweza chagua ili aweze kuja huku na afanye kazi. Maybe hata sio hivyo, maybe hata naulizia maybe mtu fulani anaweza saidia, lakini kuna kitu kinakuwaga na shida kumpata agent ambaye mimi sina agency. Kama uko na shida na kumpata agent, maybe unaweza taka kuwa na agent ambaye atakusaidia, agent ambaye ni reliable, mtu mwenye ataweza kuconnect kwa njia zile utaweza kupata kazi, mtu ambaye ukimpa pesa baadaye after kazi kupatikana ataweza kufanya nini? Kwenda kazi. About the process takes about, let's say, 2 months atakuwa amekuja huku, kwa sababu hakuna ma restrictions zenye zilikuwa za ndege na nini. Corona huku corona ni kama imepungua. So if unaweza kuwa ukitaka kujua chochote kile, unaweza kuwa ukitaka kusaidika, maybe kumsaidia mwenzako pale, unaweza niongelesha. So thank you so much kwa wale mmesubscribe, mshare hii video na muweze kuwa connect watu wengine kwa link yangu ili tuweze kusaidiana. So thank you so much guys, nasema asante. Sijui nitawafanyia nini nyinyi. Mmekuwa so patient, hata nikiwa busy mnaweza kunielewa. So nasema asante, nasema mbarikiwe sana. Thank you so much for believing in my content. Nasema asante.
Asanteni sana.